Tutumie elimu zetu, maana waliogopa tutazitumia elimu zetu hizo hizo za nani atamfunga mpaka kengele kuja kuwatoa madarakani, kwa sababu kuna vijana ambao ni wa miaka I mean 40, 30, 20 ambao wanaweza wakashika madaraka makubwa tu na wakaliletea taifa letu maendeleo, lakini walikataa kutupatia chance ya kuonyesha ile ukubwa wa elimu tulionao, ndio maana wakatufungia. Yani kama wametufungia, lakini sio kwamba Watanzania ni wajinga, hapana. Kwa hiyo tutoke huko, tusijiite wajinga, sisi sio wajinga. Tanzania ushaongea, unaweza ukashuka, wengine wakapanda. Leonardi ongea, karibu.
Ningeweza kuzungumza lakini naona mazingira yananiwia ugumu kidogo, labda nitashuka kidogo kuwapisha wengine kwa sasa, maana mazingira yamenani kidogo, kwa hiyo nitakuwa nasikiliza hapa chini.
Haya, shuka shuka. MB, unataka kuongea kabla C6 hajaongea?
Haya.
Dada naongea.
Unaongea MB au?
Siwezi sasa hivi.
Oh, okay.
Siwezi, anaongea.
Oh, okay. C6 karibu.
Asante, asante. MB katoa taarifa hapo, lakini taarifa pia tusipuuzie. Tusipuuzie tukachukulia mzaha. Biblia inasema anayedharau mambo madogo basi atakufa kidogo kidogo. Niseme jambo moja, kila taarifa inayokuja kwa sasa hivi ya kuiataki CCM inabidi tuichukulie kwa uzito vibaya mno, kwa sababu wapo macho vibaya mno, mrozi ziko juu juu. Wanajua kabisa wakichomoka kwenye hii ni zito, na kama wakichomoka kwa kweli wanaweza wakatuua barabarani vibaya mno, kwa sababu hapa tulikowafikishia ili joto tuliongeze, then tuchochee kuni, kwa sababu yani hapa walikowafikisha sasa hivi hakika nawaambia wengine watakufa pressure kabla hata hawajafika mahakamani. Mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu ni kweli serikali inakwenda kuwa na maisha magumu na wananchi wake wanakwenda kuwa na maisha magumu sana. Hii hali tumeitafuta wenyewe na ni kwa sababu tunataka tung'oe hichi chama madarakani. Maisha yatakuwa magumu kwa kiasi chake, lakini ni vizuri kwa magumu kuwaondoa mafisadi hawa. Hakuna mtu anaweza akavumilia upumbavu unaoendelea ndani ya serikali. Hakuna mtu anaweza akavumilia. Na mimi niseme tu jambo moja. Hii tarehe ya kusema kwamba itabadilishwa tarehe 9 Disemba haitabadilika, kwa sababu hatuna tarehe nyingine ambayo inaweza kukubalika kama hiyo siku ya uhuru. Hiyo ndio siku pekee nafikiri tutakuwepo. Haitabadilika. Kingine mimi niseme kwamba huyu mama ni mwigizaji wa Kaole. Ni mwigizaji kabisa, na tukimchekea anakwenda kutupoteza kabisa huyu mama, kwa sababu anajaribu kuidanganya dunia kwa sentensi ndogo ndogo hizi za kusema kwamba wamerubuniwa, ni vikundi ambavyo vimepewa fedha na Angel. Angel ipi hiyo? Hiyo Angel ni ipi ambayo ilitoa fedha ikawapa vijana? Anatufanyia maigizo, yani unajua huyu mama bado yuko kwenye maigizo, hajajua ile jambo kama wananchi wako serious. Na ndio maana naona kama bado yupo kwenye lile swala la kusema kwamba watatoka kweli, hamna nyinyi. Nataka nikuhakikishie, na mimi nataka niwaambie vijana wenzangu, hiyo tarehe 9 sijui hiyo tarehe 9 watacheka wakauke, wazimie. Nataka niwahakikishie, yani watacheka wavunjike mbavu, kwa sababu hili joto tunalowapelekea, wanajaribu kutumia baadhi ya vijana mtaani, wanajaribu kutumia baadhi ya mashushushu mtaani. Hebu chunguzeni nyumba ambazo watu ni wanaharakati. Hebu chunguzeni, fuatilieni, bodaboda wanawekwa. Bodaboda unaweza ukapakia kwenye bodaboda akaanza kukuhoji, unajua nini sasa hivi nchi imebadilika, si ili mradi tu kuingiza kwenye kingi, aanze kukufanyaje? Akuchokone chokone labda kama ni mwanaharakati apite na wewe. Lakini nataka niwaambie jambo moja ndugu zanguni. Hili jambo ni la Mungu kalipanga. Ni jambo la Mungu kalipanga. Yaani wanavotuma hao usalama mtaani, kuja kukaa mtaani, kukaa kwenye vijiwe vya kahawa, wanaanza kuzungumzia masuala ya siasa. Oh, unajua huyu mama ni wa kutoa. Na ukichangia unajua kumbe huyu nani, wale wale wanakuzoa. Vijana wengi wanachukuliwa mno, wanabebwa kwa katika njia hizo. Tuwe wajanja, tuwe wenye akili nyingi sana. Na usikubali kudanganywa kwa maneno machache hivyo. Yaani mtoto akaja kuzungumzia, unajua siasa sasa hivi sio nini, mwambie tu hali ya maisha lakini ngumu. Na ndugu zetu wamekufa.
Patrice, sorry. Nani hapa? Basi ushamuona.
Kwa msijaribu kubebwa kwa maneno machache ya vijana ambao wanakuja mtaani kuzungumza. Kuropoka ropoka maneno ajabu ajabu. Unajua sasa hivi serikali inakuwa imeua sio nini, na wewe ukachangia ukasema ah, unajua hata kama una video kwenye simu tuone. Usionyeshe video hata kama una video kwenye simu za mauaji. Usionyeshe ni mtu anayefuatilia siasa. Usionyeshe ni mtu ambaye unaye nani serikali. Inabidi tukae kimya. Ukikaa chumbani kwako ndo unafuatilia mambo, na ukiwa live kama uko barabarani zima live yako, tulia. Kwa sababu sasa hivi hakuna mtu, hakuna kwa kumwamini hata kidogo. Hakuna kumwamini hata kidogo. Nchi imevurugika, imeharibika. Wanazidi kuharibu vijana, wanazidi kutishia vijana, wanazidi kuchukua vijana mtaani. Huko polisi kuna vijana wengi wamekamatwa, yani polisi zina, yani huko magereza nesi zitajaa. Lakini tuambie tu jambo moja na tuwatie moyo waliokamatwa. Zimebaki siku 18. Zimebaki siku 18. Na hatuna uhakika kama hizo siku 18 zitafika. Kwa sababu leo sijajua wamekaa katika kura zao huko. Maana najua nafikiri bunge la si Uingereza si wapi walikuwa wamekaa kujadili Tanzania. Sijajua wamepata majibu gani. Bado kwa mtu aliyeona wameshakaa wametoa taarifa hizo kwamba hizo kura mbili zimepatikana, lakini bado hazijawa na nguvu. Tumeona kabisa kwamba amezuiliwa mikopo. Kwa hiyo tunajua hali ya maisha kwa huyu mama anavyotegemea mikopo, mama wa vikoba anavyopenda mikopo, kichwa chake kipo madarakani kwa kufikiria mikopo tu. Muda wote anawaza mikopo tu. Hajawahi kufikiriaga upumbavu. Yaani hajawahi kufikiriaga jambo la maana. Ni upumbavu muda wote anafikiria. Nchi na rasilimali kibao, yeye anawazaga mikopo tu. Utasikia tu tumepokea mkopo. Ukijaribu kuzungumza unaliwa kichwa. Tumeona Ndugai alikuja akazungumza hapa. Nchi mikopo mikopo, nchi itauzwa hii. Wakaja mpaka wapumbavu wachache nao wakazungumza. Akajiuzuru. Sasa lakini niseme jambo moja ndugu zanguni. Hali ya maisha tunaiona jinsi ilivyo kwenye hili taifa. Hakuna wa kumwamini. Mimi nizungumzie tu kwenye nikazie tu hapo kwanza. Hakuna wa kumuamini. Wanajua kabisa kwenye hii kesi hawachomoki. Wataondoka na vijana wengi. Wanataka kunyonga wengi, wanataka kuua wengi. Watu wanapewa sumu huko kwenye nani vituo vya polisi. Watu wanapewa chakula, watu wanapewa mikate. Ni hatari, haielezeki ndugu zanguni. Lazima tulizungumze hili. Tusipuuzie haya mambo. Ni hatari. Jilinde kwa namna yoyote. Yaani katika kipindi ambacho unatakiwa muombe Mungu na ujilinde ni kipindi hichi. Yaani mjilinde vijana wenzangu, kwa sababu hili tarumbeta tunalopiga linawapiga mpaka kwenye moyo. Wanatetemeka sasa hivi, hawajui watokee wapi. Wanatumia mpaka vijana mtaani. Wanajiita na Waislamu, kumbe ni wahuni wa Kariakoo, wanyoka hawa. Wanakaa vijiweni, wanaenda wananunuliwa na kanzu, wanavaa kanzu, wanakuja mtaani, wanakuja kukaa, wanaungana vikundi fulani, wanakaa, wanaleta masuala ya udini. Mimi niwaambie, hatuna udini, hatujawahi kuzungumzia What I say love sija kublock ndugu yangu, labda kuna mtu pale amekublock, lakini mimi nitahakikisha nimekutoa. Niambie tu jina ambalo kuna mtu amecomment hapa jamani. Nitakuwa ni block rafiki yangu. Mimi huwaga sina tabia kublock mtu. Labda kama ni umecomment vitu vya ajabu ajabu labda ndio ukablokiwa. Lakini mimi niseme jambo moja ndugu zanguni. Tusije tukakubali kurubuniwa na hawa mboga mboga. Wamemwaga mtaani na sikia pesa imemwaga ya kutosha. Wanachukua vijana wanadanganya wasitoke tarehe 9. Wanazuia kwa kila namna. Jamani, hivi nani atakaweza kumsaliti Habili?
C6 na wewe unachanganyikiwa tu bure hapo ulipo.
Nani anaweza?
Kwani mara ya kwanza walifanyaje? Tena sasa hivi hawana hela, maana ndio wameshaingia kwenye serikali na hawana hata mia. Kwa hiyo watulie, wachezee hela ziwatokee puani.
Ndio maana nikasema hivi. Yaani nasikia wamechukua fedha, wamezileta, wanazigawa mtaani, ni vijana waendelee wasitoke barabarani. Wajaribu kuna watu wengine wanakubali kudanganywa. Mimi niseme tu wakizileta, nyie pokeeni, pokeeni. Kwa sababu hata ile tarehe 29 mpaka saa 4, saa 5, saa 6 kulikuwa shwari. Watu wakasema nani atakayetoka? Mji ulikuwa shwari. Ilipofika saa 7, saa 9, saa 8 kwenda saa 9 walielewa. Ndio maana ilipofika kuanzia saa 11 wakaanza kuua. Wakaanza kuua kuanzia saa 10 walianza kuua. Kwa sababu vijana walikuwa wameshaja mtaani. Wakajua he, kumbe kweli. Sasa sisi tuseme tu jambo moja. Hatutaiamini CCM maisha yake yote. Hatutaiamini kwa sababu wanatangazia dunia kwamba Hakuna aliyekufa kwenye uchaguzi huu. Wanatangazia dunia kwamba waliokuja kuandamana ni watu kutoka mataifa ya nje, wanachafua Tanzania, wanavuruga amani ya Tanzania. Wametangazia dunia kwamba vijana waliotoka wamepewa pesa na Angel. Kauli mkanganyiko hizo, mwenye akili azishike na atambue kwamba huyu mama ameshaanza kuchanganyikiwa. Dalili ya mtu ambaye alimwaga damu ya mtu bila hatia, ataanzaga kuchanganyikiwa mwenyewe. Ataanza kuropoka tu mwenyewe, mimi ndo niliyomuua, mimi ndo niliyomuua, hey, wananifuata hao hao wanakuja. Ndio ameshaanza kuchanganyikiwa mama tayari. Nyie msikilizeni tu anavyozungumza. Akipanda anaongea anatetemeka mpaka mikono, karatasi anashika hivi anatetemeka. Eh? Juzi tumeona mpaka anaomba maji. Sasa kiongozi wa nchi kafikia mpaka tu anaomba maji. Ni ishara kwa taifa kwamba si dalili nzuri. Haiwezekaniki. Ni dalili mbaya kwake. Na tuseme kwamba jambo moja, anajua kabisa hapa hii kesi ikinyoka vizuri, ushahidi ukakamilika, anakwenda kunyongwa. Kabisa, anakwenda kunyongwa. Sasa CNN leo wametuma hizo video, nafikiri nataka niwahakikishie, yani nafikiri ndo kachanganyikiwa zaidi. Yani ameongeza BP vibaya mno. Kwa mimi niseme jambo moja ndugu zangu. Hizi account wanazishambulia sana. Tumfollow mama mkwe, mfollow C6, mfollow na kila mtu ambaye unaona kabisa anaingia live. Jaribuni kuwa follow hawa watu kwa sababu hizi account zinashambuliwa kuliko kawaida. Mama mkwe akifungua ya kwake, ikifika hatua akafunga, nitafungua na mimi. Ikifika hatua na mimi nikafunga, atafungua na mtu mwingine. Kwa hiyo jamani, wa follow hawa watu. Watu wanaoingia live wa follow kwa namna yote, kwa sababu upate habari. Itafika kama sasa hivi mama mkwe yuko barabarani sasa hivi. Na kuna jamaa mwingine naye anaitwa The King ndio yuko barabarani. Live zote zimefungwa. Hasa tujue wameshushwa au imekuwaje. Kwa hivyo wanatumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo mimi niwaambie jambo moja, jaribuni. Hawa vijana wa UVCCM wamemwaga mtaani, wanajaribu kushambulia hizi account. Wanajaribu kuja hapa, anajifanya anakaa hapa kama kirusi, ana comment ujinga hapa, nyie mnamtukana. Mtu akicomment msimtukane. Unamblock yeye kama jinsi alivyo. Akisema nyie mambwa sijui nini mnaongea ongea, ambia sasa sisi ni mbwa. Tuache tukukombolee nchi yako. Unamblock hivyo. Msimjibu kwa matusi kwa sababu anakuja mtu hapa anaongea vibaya alafu kwa anaendelea kuripoti. Wale wakiangalia huko wale maroboti akiangalia je, kumbe hawa kweli wanavunja amani. Wanafanyaje? Wanafungia account. Kwa hiyo mumfollow mama mkwe kwa wingi. Na mumfollow C6. Sijui nani tena mwenye live, sijui nani hapa, sijui Tanzania, sijui nani. Jamani mwafollow Marco, mumfollow huyu mtu. Ili atakapoingia hata kwenye live mpate habari zake kwamba huyu jamaa yuko kwenye live sasa hivi, tufanyaje? Mpate habari, mpate nini kinachoendelea kwenye taifa hili. Kwa sababu wanapiga vita kwenye mtandao, walikuwa wanadharau mitandao kwamba sio kitu cha muhimu sana, hakuna mtu atakayetoka. Sasa hivi wameona umuhimu wa mitandao kwamba habari zinasambaa kwa wakati na watu wanapata habari ambazo ni za kweli, wanataka kuzishambulia wazifunge. Jamani, tujaribu, sio niseme kwa Kiswahili gani, sio tufollowane, sio tufollow, mimi sijui. Kwa wasomo watazidi kuna nini. Kwa hiyo tujaribu kuwa follow hawa watu ili mpate habari kwa wakati. Asanteni, lakini pia angalizo, narudia tena kukazia.
C6, kabla hujashuka nilikuwa nataka niongezee hapo siku ya maandamano. Naomba tuhamasishane kutoka na vile vipaza sauti vile vya sumu ya panya, sumu ya panya, sijui zile kama vipaza sauti, sijui najua ninachokiongelea
Vya kaka Sama.
Naelewa.
vile yani kweli usicheke, hicho kitu kipo serious.
Hata kaka nani?
Zima mic Tanzania nikielezea
Vya kaka Sama nasema.
yeah, tu vya kaka Saba tutoke navyo vile vile vitasaidia kujiorganize, yani unajua kutatokea tu mmoja au wawili ambao wanaweza wakapata nguvu, na hakikisha kama utakuwa umeshika hicho kipaza sauti, make sure umekava uso wako, uonekani na mask na nini. Kwa hiyo wale ambao labda let's say tumekaa labda safu ya mbele yoyote, yani make sure una kile kipaza sauti kile kitatusaidia kutuongoza. Mtu mwingine atasema what if akichukua mpumbavu akatupeleka pabaya. Nyinyi sisi ni watu wazima, hatuwezi kupelekwa pelekwa ovyo kwamba huyu ameshika kipaza sauti atatuambia twendeni huku ambapo tunaona hapafai na tutaenda. Lazima atatokea mwenye akili mmoja ambaye anaweza I mean, ambaye anaweza akatuongoza au tukaongozana. Kwa lazima tuwe na vile.
Ni kweli.
Tumeona wenzetu waliofanya maandamano wengi wamevitumia, wengi.
Pamoja na kuongezea hapo. Kuna vitu lazima tuvizungumzie hapa. Nafikiri nitaka tuzungumzie wakati mwishoni mwishoni pale, lakini acha tuzungumzie kwa sasa hivi watu waweze kunanielewa, waweze kuviweka kichwani. Nilikuwa nawataka nishauri jambo moja. Ndugu zanguni, hali ya maisha Tanzania inaenda kuwa ngumu. Sasa basi, Usije ukasema oh, mimi sijui nitanunua biskuti kesho kutwa sijui. Anza kununua kidogo kidogo uziweke. Umepata kila chako nunua, weka weka weka. Sijui ni karanga nunua weka. Sijui nini nunua weka. Vitu ambavyo vitaweza vikakusaidia wakati wa ile tarehe 9. Una redio ya kuchaji nzuri. Unajua sasa hii kushachaji ni uongo. Chukua nyimbo zako zile za nini hizo za Mafikizola hizo ambazo wakati hizo za kuingia nazo hizi, ambazo ndo zinasumbua serikali kwa sasa hivi. Ziingize ziweke. Kingine ambacho ni muhimu zaidi, tochi. Hatuna ratiba ya kurudi. Mimi nawaambia kabisa hatuna ratiba ya kurudi nyumbani. Lakini angalizo kwa watu wa CCM ambao wanajipanga kuja kwa mtaani. Mimi nataka niwahakikishie jambo moja ndugu zanguni. Tujaribu kuheshimiana kwenye hili. Watu wa CCM, UVCCM, tujaribu kuheshimiana kwenye hili. Na mimi sitachoka kulisema hili. Na sita yani hili nitalisema muda wote. Na kila live nikipata nitalizungumza. CCM hatuwaamini hata kwa dakika moja, hata kwa nukta ile ya sekunde tita hatuwaamini. Kwa hivyo tunasikia mmejipanga nao mtatoka, mtaleta vurugu. Ndugu zanguni, nyie ni vijana wadogo sana. Alafu ni vijana ambao tunawategemea kwenye ile taifa. Hatutaweza kukubaliana na hilo swala. Tutawatembezea kichapo cha kufa mtu. Yaani msijipendekeze kuja kuleta fujo kwenye maandamano haya. Ni maandamano ya amani. Maandamano yaliyopita tulisema kwamba tutatoka na petroli, tutatoka na panga, tutatoka sio na nondo. Haya maandamano tutatoka na simu na chaji zetu. Lakini ukijipendekeza tukakugundua kwamba wewe ni mamluki, tutadili na wewe kama wewe. Yaani I say, nafikiri ninavyozungumza naona kama ujumbe utafika vizuri. Usijipendekeze. Mimi niseme tu kwa uzuri, usijipendekeze. Maana yake tutakutembezea kichapo mpaka dunia saba. Utazungumza mwenyewe. Wewe jipendekeze tu, kwa sababu unambofa chacha nasikia ulikuwa unazungumza kwenye mitandao, unajua sisi tutatoka, haya maandamano haya, si nini, tujana vichwa. Hakuna mtu yote atakayeumizwa. Yaani tutakuchomoa wewe kama wewe ulioleta fujo. Tutakuweka pembeni, tutaambia jamani, nyie tangulieni mbele, tutamalizana wewe. Yaani utaongea. Yaani utatembea kwa magoti. Wengine mlitufukuzaga jeshini wenyewe kwa upumbavu wenu nyewe wenyewe mkatufukuza. Makosa mmefanya nini? Nyie si tukafukuzwa bila shida yote. Sasa nyie jipendekezeni, sogeni kwenye maandamano haya. Tupo hapa da. Na da ndio tutakuwa tuambukize mikoa mingine. Tutakuwa kama jinsi Abi alivyosema, tutakuwa ofisi za UN, na ni pale ofisi za UN tutakuwa pale. Nafikiri pale ofisi za UN tutakuwa pale tukila mikate, tutakunywa chai, tutakula chakula cha mchana pale, tutashinda pale, tutalala wote pale. Tutakuwa na walinzi pale kwa siku hiyo. Hatuhitaji afande afike maeneo yale pale tarehe 9 aje anatulinda. Hatutaki ulinzi wa askari aina yoyote ile. Sisi tutakuwa pale na wenzetu tutakuwa tuko nao pale. UVCCM usijipendekeze. Tutakubaka. Usijipendekeze. Nataka ili liwe serious na tulizungumza kila kona. Usije ukajipendekeza, unajua
Wamesha kuelewa mjomba hao, au wamesha kuelewa hao, na watazidi kuelewa tu mpaka mwisho takapokuwa za mwisho.
ngoja kwanza usinikatishe. Ngoja kwanza usinikatishe. Hawa ni mbwa hawaelewagi. Hawa ni wanatakiwa warudi kauli mara mbili mbili. Hawaelewagi. Wangekuwa wanaelewa wasinge ile tarehe 29 walikuja wakarupuka rupuka maneno. Narudia tena, wasijipendekeze. Msijipendekeze ndugu zanguni. Hatuna huruma kwenye hili. Nchi imeumizwa kwa namna ya ajabu sana. Hatuwezi kuvumilia kwenye swala hilo. Asanteni, Mungu awabariki, muwe salama kwa mlipo.
Asante P6.
Okay.
Mama mko unataka kuongea?
Bila kuongea hapo taratibu utakuwa zero.
Okay.
Asante sana, asante, tunashukuru waliosikia wamesikia. Kingine jamani, nadhani maandamano bila kikomo, usiwe ombaomba. Nadhani mmenielewa, yaani usiwe ombaomba. Endapo labda umeishiwa na maji ukataka msaada wa maji kwa mtu, siku hiyo naomba kinyaa kikae pembeni, hakikisha yule anaokupa kashapiga tafu moja unaliona, maana utaona juu imefungwa ina slide, lakini kuna sindano inaweza kapita chini kwenye ile tundu ya katikati pale, sindano inapita sumu na maji hayavuji. Ukifa pale utajulikana nani kakua. Kwa hiyo kama umeona huyu anataka kunisaidia kunipa chupa ya maji, pokea, lakini unamuona mwambie kabisa kunywa, tafu kalimeza. Kingine, wengine mmoja mmoja mbebage hata nini boksi za maziwa unaweka kwenye begi, ikitokea dharura, labda unajua leo tumeelimishana hivi, kuna mwingine labda hajasikia akagewa maji, anajua amefungwa, kumbe maji yana sumu, mnamwahi kwa maziwa, huduma ya kwanza. Kwa ni hayo. Haya, sasa kingine cha tatu sijui cha nne, naomba ni mtap tap mtume makopa na hapa kila mmoja labda sijamuhoji, nitamuuliza, je, umenunua bendera?
Umejipanga vipi? Maana siku zimeisha. Naombeni mnifollow katika akaunti yangu yapo ya Sauti ya Mamlaka. Hiyo ni akaunti yangu nyingine, nadhani mnajua kila siku tunafungiwa ili maneno tuendelee kutoa, maana kufungua live sio jambo dogo jamani. Sio kila mmoja anaweza kufungua live. Na akaunti nyingine hapo ya Malcolm, huyo naye follow. Hata sisi kwa sisi follow, sio mimi tu follow, kwa sababu mtu utakapomfollow siku unamtafuta labda Sama au Malcolm umuoni, ukimwona yule ambaye umemfollow akaunti yake inazunguka pale, ukimfuata tayari ushafika kwa hosti, kuliko ile unakaa mbona madai imenipita, nilikuwa wapi? Kumbe kugusa tu alama kujumlisha hapo inakushinda. Haya, Atos, naomba ufungue mic tafadhali. Mtu akiongea mwacheni amalize ashuke. Pia tusijisahau, watu wengi wanataka kuongea. Atos.
Mamkwe, samahani, kabla hajaongea, naomba ni kuongezea hapo kwenye maji kuhusu kupitisha sindano. Kweli wanapitisha sindano kwenye chupa, na ukitaka kujua hiyo chupa imepitishwa sindano, ichukue chupa ya maji, fanye kama unaiminya hivi. Ukiiminya ile chupa lazima itapitisha maji. Kwa hiyo tuwe.
Asante sana ndugu zangu, ninashukuru sana wapendwa kwa mapambano ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Sasa nilikuwa nina masuala machache tu ambayo ninapenda tuendelee kukumbushana, hususani katika hii movement ambayo tunafanya. Swala namba moja, ndugu zangu, tupendane, tujipende ili kufanikisha hili swala, kuhakikisha ya kwamba tunafika wengi katika hiyo siku ambayo tutakuwa tumekubaliana, lakini pia kwa mujibu ya ratiba ambayo tunaendelea kupambania ya nini ambacho tutakuwa tunaenda kukifanya. Sasa unaweza ukajipenda kwa namna gani? Kitu cha kwanza lazima uamini ya kwamba katika haya mapambano unaweza ukawa unapambana pembeni ukiwa unachawa. Maana yake ni nini? Yule mtu ambaye unakuwa unaongea naye, hakikisha ni mtu ambaye unamfahamu A mpaka Z. Maana yake kama kuna sehemu ulizaliwa na kuna mtu ambaye umekuwa naye kutoka utotoni mwake, bila shaka utakuwa unajua mienendo yake kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Basi huyo ndiye ambaye unaweza ukabadilishana naye taarifa, kuliko umekutana na mtu njiani tu akaanza kukuonesha ama kukuongelesha kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kwa muda huu. Ni bora ukakaa pembeni kumsikiliza yeye kuliko wewe kuwa mzungumzaji, kwa sababu watu wa kiintelijensia mara nyingi huwa wanatumia mbinu mbalimbali ili kutoa taarifa kutoka kwako. Wanaweza wakatumia mbinu ya kwanza kukuuliza swali ambalo haujalifanya, lakini utasikia mtu anakuja na kuambia kwamba nasikia mmepanga maandamano, hata mimi ninawaunga mkono. Tayari ubongo wako unakuwa mwepesi kukufanya wewe kuanza kutoa taarifa. Kwa muda mwingine wanaweza wakawa wanatumia mbinu za wanasema reverse psychology. Sasa sitaki kuendelea kiundani zaidi. Kitu cha muhimu ni kwamba hakikisha mtu ambaye unakuwa unabadilishana naye taarifa ni mtu ambaye unamfahamu, unaaminiana, lakini vinginevyo bora ukakaa kimya. Kitu cha pili, nilikuwa nikifanya utaratibu wa kuanza kuchapisha hizi karatasi kwa ajili ya kujuzana na ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na movement ambayo tunaifanya, lakini kuna stationery moja leo nimeitembelea katika harakati za kutaka kuanza kuchapisha hizi karatasi, nikagundua ya kwamba yule mtu wa stationery alikopo ni chawa. Sasa nilichokifanya kwa haraka haraka nikaamua kujiangua katika hiyo sehemu, kwa sababu mimi ninachokifanya ni kuenda katika hiyo sehemu, kwa sababu mimi ni kuenda katika stationery za mbali, na katika hizo stationery ninataka kuchapisha majarida ili kusambazia ndugu jamaa na marafiki kuhusiana maandamano haya yatakuwa ni ya haki, lakini pia yatakuwa si ya vurugu.
Kwa hiyo ninajaribu kutoa elimu kwa watu ili tusije tukajikuta tunafanya vurugu katika hiyo siku, bali tunafanya maandamano ambayo yako na haki. Sasa watu hawa wa stationery wamekuwa ni machawa. Kwa hiyo sasa wale ndugu zetu ambao mnakuwa mmepata nafasi ya kutaka kusambaza jumbe hizi, cha kwanza hakikisheni pale ambapo mnaenda kuprint karatasi zenu ni sehemu ambayo inakuwa imeaminika. Lakini pia hata kama unaandika kwa kupitia kalamu, basi jitahidi kuweka ule mwandiko usiwe wa kwako, weka mwandiko ambao hujawahi kuuandika. Na unapoandika jaribu kuweka hata umevaa gloves ili kutoa zile fingerprint ambazo zinaweza zikaambatana katika hizo karatasi ambazo unazisambaza. Kwa hiyo hiyo ni wito wangu kwa kila Mtanzania. Lakini pia kuna watu wale ambao tunakuwa tunarekodi matukio, hususan screen record za taarifa ambazo tunazungumza katika mtandao. Ninaomba sana hizo taarifa kabla hujaposti mtandaoni, jaribu kuondoa metadata ili isije ikaja taarifa wakakagua na wakajua zile video umeposti zinatokana na source yako ama chanzo chako. Kwa namna ya kutoa metadata ni pamoja na kuingia katika mitandao yako kama DuckDuckGo, ama unaweza ukaingia katika browser yoyote ile ukaandika remove metadata, utapatana na software ambazo zitakusaidia wewe kuondoa metadata ili isije kajulikana hizi video zinatoka kwa nani. Lakini pia hapo hapo hakikisha unavyoposti hizi video katika akaunti, basi usiweke akaunti ambayo inakuwa ina wasifu wako. Ikiwezekana nenda katika akaunti mpya ambayo ndo utaweka video ambazo ziko katika wasifu mpya ambao si wa kwako. Kitu kingine, kama unabahatika kuwa na teknolojia, unaweza ukatumia software zingine ambazo kama mimi mnavyonisikiliza hapa, hii siyo sauti yangu rasmi. Mimi ni kijana mdogo sana, nina miaka 16, lakini nimebahatika kufahamu hizi software, ndio maana hata sauti inayosikika hapa inaonekana kama ni mtu ambaye ni mzima. Kwa hiyo ndugu zangu, ninashauri sana tuendelee kupambana kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu vizazi vya baadaye visije vikawa vina historia ya kutulaumu kwa kukosa mambo kama haya. Kwa hiyo ninashauri sana ndugu zangu, tuendelee kupendana kwa staili kama hiyo hapo, lakini pia kujipenda kwa staili kama hiyo hapo. Ninashukuru sana ndugu zangu.